Karibu katika
Sehemu ya 14 ya simulizi ya ndoa yangu.
Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Caren Steve. Wakati huo alionekana Dr. Hamisa akiwa anapita kwenye ngazi taratibu, huku akiwa analibinya bobo lile la Kilimanjaro na kufanya maji yamwagike. Aliweza kukumbuka ya kuwa usiku wa siku hiyo aliweza kusugulia sabuni ya kipande kwa kutumia godoro kwenye tiles zile ambazo alikuwa akizimwagia maji. Mbele yake alimwona Asma na mwanaye na alibaki akimtizama na kutabasamu. Asma, Asma, maji, aliongea Dr. Hamisa. Mpelekee yule uliyemtuma kupiga picha na mume wangu mkiwa maonyesho na mwanangu, alijibu Asma na kupanda zake ngazi na slipa zake pamoja na mwanaye. Waliweza kufika juu kwa usalama zaidi, na Dr. Hamisa alimtazama kwa hasira, kisha akarudi tena akiwa analibinya kopo lile la maji kwa hasira na kufanya maji yatoke mengi. Asma alikuwa amesimama juu ya ngazi na mwanaye Dr. Sande akiwa ndani ya chumba cha upasuaji. Aliweza kumwona Asma na Subira. Embu subiri kwanza, alizungumza Dr. Sande na kuweza kutolewa miwani iliyokuwa machoni pake, kisha akatoa gloves na kuweza kuwafuata nje. Kuna nini tena? Si umesema tuje huku? Ndio nikataka kujua kuna shida gani. Hapana, mbona mimi sijakuita? Kuna mwanaume kapiga simu kasema nije huku ndani unanihitaji. Hapana. Dr. Sande alimtazama na kumtazama mwanae Subira. Unakula nini? Chocolate. Wow. Hata mtoto naye ameshakula. Sawa basi, nendeni nyumbani. Nikimaliza hapa nitakuja mara moja. Sawa, alijibu Subira na kumshika mama yake mkono. Mwekee mtoto makini, asije akadondoka kwenye hizo ngazi. Sawa, alijibu Asma na kumbusu mumewe. Baba, aliita Subira. Naam. Bye. Sawa, bye. Asma, kuwa makini barabarani. Asma alitikisa kichwa na wa kwanza kuweza kukanyaga ngazi alikuwa Subira aliyekuwa ameushika mkono wa mama yake Asma. Aliondoa mguu wa kwanza na kupeleka katika ngazi ya pili, na ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo kwa Asma, naye aliweka mguu mmoja. Wakati huo macho ya Dr. Hamisa yakiwa miguuni kwa Asma, huku akiomba ombi lake liweze kutimia. Mama, aliita Subira na kumgeukia mama yake, kisha akatabasamu. Aliweza kugeuka na kukanyaga ngazi nyingine, na hapo aliweza kuteleza kutokana na kuwa alikuwa amevaa slipa kama alivyokuwa amevaa mama yake. Subira, aliita Asma kwa sauti ya juu, na Dr. Sande aliweza kugeuka na kutazama nyuma. Wakati huo nao Dr. Hamisa alibaki akiwa anashangaa, kwani dhumuni lake halikuwa Subira. Asma wakati anamfuata mwanae kwa haraka, naye aliweza kuteleza na kudondoka. Wote walikuwa chini huku damu zikiweza kuwatoka mwilini. Subira, aliita Dr. Sande na kutaka kuwafata. Dr. Sande alishikwa na Dr. Hamisa kisha akamwambia, kuwa makini na hizo ngazi. Dr. Sande alimtoa mkono Dr. Hamisa na haraka haraka aliweza kushuka ngazi upande ambao Dr. Hamisa aliweza kumfikisha. Asma, Asma, Subira. Aliweza kumshika Subira na kumuinua kichwa. Alipoweza kutoa mkono wake aliweza kuona damu nyingi sehemu za kichwa cha mwanaye. Subira, aliita Sande na miguu yake iliweza kumuisha nguvu na kujikuta anakaa chini hapo hapo. Aliweza kukohoa Asma na kuyafumbua macho yake. Aligeuza shingo yake na aliweza kuona mkono mumewe ukiwa umeloa damu za mwanaye. Subira, aliita Asma kivivu na kuanza kuamka. Sande, kuna shida gani? Asma aliuliza. Wakati huo wote Dr. Sande alibaki kimya akimtazama mwanaye. Alikuja Nesi Odama na kuweza kuweka vidole vyake viwili katika pua za Subira kisha akamfungua macho. Dr. Sande, Dr. Sande bado anaema, alizungumza Nesi Odama na kuwataka manesi wengine walete machela. Dr. Sande, inabidi ashonwe kichwani ili damu zikome, alitoa ushauri Nesi Odama, lakini Dr. Sande alibaki akiyakumbuka tu maneno ya mwanaye. Wakati wote Dr. Hamisa alibaki akimtazama Asma kwa hasira. Imekuwaje tageti yangu imeenda kwa mtu mwingine nisiyemtarajia?
Alijilaumu kwa hilo na aliweza kujishtukia mwenyewe. Aliweza kusogea mpaka eneo lile. Hakuna anayeweza kufanya operation ya kichwa tofauti na Dr. Sande mwenyewe, na kwa hii hawezi kufanya chochote, alizungumza Dr. Hamisa huku akibaki akimtazama Asma. Hapana, alijibu Dr. Sande na kusimama. Andaa vifaa vya operation, naenda kufanya mwenyewe, alizungumza Dr. Sande na kushika kichwa chake. Wakati huo machela iliweza kuja na Dr. Sande alimuinua mwanae na kumweka kwenye kitanda. Waliweza kuja watu baadhi na kukibeba juu juu, kwani chumba cha operation ilibidi tena wapande ngazi kuelekea juu kwa ajili ya kumpeleka katika chumba kingine cha operation. Nakuja, alizungumza Dr. Sande na kuelekea ndani ya ofisi yake. Aliweza kutoka na kibegi kidogo, lakini kiliweza kufunguka na kudondoka chini kisha kufunuka. Yalikuwa makaratasi tu. Dr. Sande aliinama chini na kuanza kuyaokota. Mkasi uko wapi? Mkasi, mkasi, aliendelea kuzungumza mwenyewe na kwa sauti ya chini. Kila aliyekuwa eneo lile walibaki wakimtazama tu, huku kila mtu akiamini ya kuwa ameshaweza kuchanganyikiwa. Asma alikuwa amekaa pale pale chini huku akiendelea kutazama damu za mwanaye. Mkasi uko wapi hapa? Aliuliza Dr. Sande kwa sauti ya juu huku akiyafuta machozi yake. Mkasi, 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 alizungumza na kuyatawanya tawanya yale makaratasi aliyoweza kupata mkasi. Aliinua juu na kutizama, lakini ghafla aliweza kunyang'anywa mkasi na mkono wa kiume. Alikuwa Dr. David ambaye aliweza kuuliza, yuko wapi Subira? Huku dokta, alizungumza Nesi Odama alikuwa akimuonyesha njia kwa haraka awezavyo. Dr. Sande alikuwa chini tu huku akibaki kumtazama Asma ambaye hakuwa akifanya lolote zaidi ya kutazama damu. Aliweza kujivuta hadi alipo mkewe na aliweza kumkumbatia Asma ambaye hakuwa akisema chochote kile. Aliweza kujilaza kifuani kwa Dr. Sande na wakibaki pale chini wakiwa wamekumbatiana. Sande, aliita Asma baada ya kukaa kimya kwa sekunde 30. Subira, aliita Asma na kuanza kulia. Subira, Subira, aliita Asma na kupokea kilio. Dr. Sande, alikuja Nesi Odama kwa haraka. Hali ya Subira ni mbaya. Dr. David amesema twende ndani ya chumba cha operation. Waliweza kusimama wote kwa pamoja na kwenda mbio mbio, lakini Asma alipokuwa akipanda ngazi ghafla alihisi maumivu. Sande, aliita Asma, na Sande alipogeuka nyuma aliweza kumuona mkewe akiwa anavuja damu katika miguu yake. Tumbo langu, alizungumza Asma akiwa analia. Tumbo langu Sande. Alirudia tena kauli hiyo na hapo hapo alianza kufumba macho yake. Dr. Sande aliweza kumwahi kwa kumshika mkono mmoja na Asma aliweza kupoteza fahamu. Dr. Sande alimvuta mkewe huku akiwa anavumilia machozi yake yasiweze kumtoka, lakini alishindwa na machozi yaliweza kumdondokea mkewe kichwani. Tangaza muda wa kifo, ilisikika sauti ya Dr. David akizungumza hayo, na Sande aliweza mkumbatia mkewe kwa nguvu zaidi huku damu zikiendelea kumtoka Asma aliyekuwa amezimia. Aliweza kuonekana Zainab akija hospitalini huku nywele zake zikionekana timtim na mikono yake ikiwa na unga wa ngano. Wapi yupo Asma? Alimuuliza nesi ambaye alikuwa akitembea kivivu kabisa huku akilia. Aliweza kunyosha mkono na kumpa maelekezo Zainab ambaye alikuwa akitembea huku akishikilia kichwa chake na akiyafuta machozi yake. Hapo hapo aliingia mama yake na Zainab pamoja na baba yake, huku mamake Zainab akiwa hata kutembea hawezi. Jamani, nini kimetokea tena Mungu wangu we? Alikuwa akilalamika na kanga ziliweza kumdondoka, lakini hata kuokota alishindwa. Njiani alionekana Karimu akiwa anaendesha gari kwa kasi na huku akionekana kulalamika na kupiga steering ya gari. Dr. Sande. Dr. Sande alikuwa ameketi katika chumba cha operation chini huku Zainab akija. Nini jamani kimemkuta mdogo wangu mimi? Eh? Alikuwa akiuliza na Nesi Odama alisema, tunahitaji damu yako tafadhali, nifuate. Aliingia mama na baba Zainab. Sande, yuko wapi Asma? Kwa nini wamempeleka kwenye chumba cha operation? Wanahitaji damu ya nini? Eti Sande, mwanangu kimemkuta nini? Mkeo. Asma na Subira wameteleza wote wawili wakaanguka. Subira? Aliuliza kwa sauti ya juu. Ndiyo, alijibu Dr. Sande na machozi yakizidi kumtoka. Subira iko wapi? Amefariki. Baada ya kauli hiyo kupenya katika masikio ya mama Zainab, hakuruhusu kauli nyingine ipite tena katika masikio yake. Aliweza kudondoka chini na kuzimia. Baada ya dakika 3 aliweza kutoka Zainab, na wakati huo aliingia Karim.
Vipi Asma? Anahitaji damu. Zainab ndo katoka kutoa damu sasa hivi, alizungumza baba Zainab aliyekuwa amekaa kwenye kiti. Damu? Aliuliza Karim kwa sauti ya juu. Basi chukueni damu yangu, alizungumza Karim. Tumeshaweza kuchukua damu ya Zainab na ni ndugu yake, alizungumza nesi mmoja. Nesi aliita Odama na kuuliza, mbona hizi damu haziendani? Wapi damu ya Zainab? Nesi Odama, mbona ndo hiyo? Alijibu nesi yule, na Karimu alisema, msipoteze muda kutafuta mtu mwingine, mimi kaka yake na Asma, alizungumza Karim, na kila mtu aliweza kushangaa. Sawa, nifuate, alizungumza Nesi Odama kwa sauti ya maulizo, lakini hakuwa na la kusema. Zainab miguu ilimuisha nguvu na aliweza kudondoka chini huku akiwa ameyakumbuka baadhi ya misemo ya mumewe. Mungu wangu, alitoa hiyo kauli na kuegemea ukuta, lakini aliweza kusimama. Subira sijamuona. Yuko sijaona, sijamuona kabisa. Hapo hapo aliweza kuingia ndani Naomi aliyekuwa akipiga kelele. Alienda na kukumbatiana na Zainab. Basi nyamaza, hali ya Asma sio mbaya kihivyo Naomi. Tumuombe Mungu tu. E Mungu wangu, majaribu gani jamani haya? Subira atakuwa katika hali gani sasa? Aliuliza Naomi na kumuulizia Subira. Subira iko wapi Sunday? Aliuliza Naomi. Hapo hapo aliweza kuja nesi mmoja. Dr. Sunday, polisi wameweza kuwasili eneo hilo, wanataka kuufanyia uchunguzi mwili wa Subira. Nini? Nini? Walijikuta wameuliza kwa pamoja Naomi na Zainab. Unasemaje mwili wa Subira yuko wapi? Aliuliza Naomi na kumfuata Dr. Sunday. Amefariki, alizungumza Dr. Sunday na kumkumbatia dada yake. Aliweza kutoka Dr. David. Nimeweza kuokoa maisha ya Asma ila mimba yake imetoka. Dr. David alivua mavazi na kuondoka zake. Maskini mdogo wangu mimi, watoto wake wote wawili jamani, alizungumza Zainab, na yeye hakuongezea kitu, alizimia tena. Nini tena? Aliuliza mama Zainab. Asma ni mzima ila mimba yake imetoka, alizungumza baba Zainab na kujikuta anashindwa kuvumilia maumivu na kujikuta akilia. Hapo hapo aliweza kuja maaskari na alitoka nje Karim, kisha wakatoa heshima. Nataka mfanye uchunguzi wa mahali walipoweza kudondoka wote wawili. Kamera zote zilizopo hapa ndani ya hii hospitali nataka mkazitazame matukio ya wiki nzima iliyoweza kupita. Chumba alichoweza kulazwa Asma kiwe na walinzi, na kwa kila atakayeweza kupita Dr. Sande muwe nyuma yake. Ndiyo inspector, walitikia, kisha wakaanza kugawana makundi. Dr. Hamisa alikuwa amejificha huku akitabasamu tu, kwani wakati wote wakiwa wanahangaika na Subira aliweza kupoteza ushahidi wote baada ya kuweza kumaliza kutega mitego yake. Hakuna wa kuweza kunigundua mimi, alizungumza na kutoka mafichoni. Hapo alikutana uso kwa uso na Dr. David aliyekuwa akimtazama. Vipi, ulichokuwa unataka kitokee kimeshatokea? Aliuliza Dr. David. Nini? Hayo unayofanya juu ya Sunday sio mapenzi. Hakuna mtu anayeweza kumuumiza ampendaye, alizungumza Dr. David na kuondoka zake. Dr. Hamisa alimtazama tu na kutabasamu kisha akasema, kwa heri Dr. David, umenisaidia sana kutimiza malengo yangu. Sasa sina tena kazi na wewe, alijinadi na kutoka pale alipokuwa amejificha, kisha akaifuata familia. Dr. Sunday alikuwa amekaa kwenye kiti huku akimtazama mkewe Asma, alikuwa bado ndani ya usingizi mzito. Atakuwa salama tu, wewe ni mwanaume, usionyeshe hali ya kuumia, alizungumza baba yake na Zainab. Sawa, alijibu Dr. Sunday na kumshika mkewe mkono. Hapo hapo macho ya Asma yaliweza kufunguka na kumtazama mumewe. Hapo hapo aliweza kuikumbuka sauti ya Nesi Odama. Hali ya Subira ni mbaya. Dr. David amesema muende kwenye chumba cha operation. Yuko wapi Subira? Aliuliza Asma, na Dr. Sunday alibaki akimshika mkono kwa nguvu. Asma, Subira amefariki, alijibu Dr. Sunday na machozi yakimtoka. Ah, kwa nini imekuwa hivyo jamani? Yaani ndio mara ya kwanza tu mwanangu ananiita mama, alafu anafariki siku hiyo hiyo. Sunday, Subira alisema anataka kula wali, atakuwa amelala tu, tena nikamwamshe, alizungumza Asma na kutaka kusimama kwenye kitanda, lakini alishindwa kutokana na maumivu.
Aliweza kukumbuka sauti ya Subira. Mama, nikiwa mimi na mdogo wangu wote hatupo, utampenda baba? How about my baby? Aliuliza Asma na kulishika tumbo lake. Dr. Sande alitoa ulimi wake nje kwa uchungu na kulamba midomo yake, kisha akang'ata mdomo wake na kusema, They are all gone. Ah! Alipiga kelele Asma na kujikuta amekaa tena. Sunday, watoto wangu mimi jamani, alilia Asma na kuweza kumlilia mumewe aliyeweza kumkumbatia. Ghafla kilisikika kimya. Asma, aliita Dr. Sunday. Asma, aliita tena, na alipoweza kumtizama aligundua amezimia. Alimlaza na kutoka ndani ya chumba kile, kisha akaelekea ndani ya ofisi yake na kuifunga. Hospitali nzima iliweza kusimama kwa tukio lile, hakuna aliyekuwa amechangamka hata kidogo. Dr. Hamisa aliweza kuja kugonga kwenye chumba cha Dr. Sunday baada ya kupewa maelekezo ya kuwa ameelekea katika ofisi yake. Aligonga na kugonga, lakini mlango haukuweza kufunguliwa. Aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa ufunguo wa ziada. Dr. Sunday, aliita baada ya kufungua mlango na kuanza kutizama chumba cha Dr. Sunday. Dr. Sunday, aliita na kupiga hatua za kuingia ndani. Aliweza kumwona akiwa amekaa katika kiti chake huku akionekana kulala. Sunday, aliita na kumsogelea. Dr. Sunday, aliita na kumshika. Hapo aliweza kushtuka, kwani mwili wa Sunday ulikuwa na moto sana. Aliweza kumfungua vifungo vya shati. Dr. Sunday, alimuita lakini hakukuwa na majibu. Alimuita dokta na kuanza kumtizama, na hapo hapo aligundua Dr. Sunday aliweza kuzimia. Aliweza kuikumbuka kauli ya Dr. David. Sunday, najua hali itapita tu na nakuahidi ya kuwa nitalipia kwa hichi nilichokifanya juu ya Subira na mkeo, na kuahidi kukupatia mapenzi ya kweli na wala siweza kukufanya uhuzunike tena. Alizungumza Dr. Hamisa na kumkumbatia Dr. Sunday aliyekuwa akiyafumbua na kuyafumba macho yake kwa mbali. Mama, baba, niliapa kumlinda Asma na kwamba nisingeweza kukubali kitu chochote kibaya kimtokee juu yake, lakini leo nimeshindwa. Nimeweza kuwapoteza wajomba zangu wawili bila baba na mama, na hapa ya kuwa sitaacha chochote kibaya kimtokee tena mdogo wangu. Alizungumza Karim na aliweza kuonyesha makaburi mawili. Hatimaye taratibu za mazishi ziliweza kufanyika na wakaweza kumaliza mambo yao yote kwa pamoja. Waliweza kurudi ndani na Asma akiwa ameshikwa na mumewe. Asma, aliita Dr. Sunday. Panda ngazi, alisema Sunday, na Asma alipoweza kuzitazama zile ngazi aliweza kukumbuka jinsi alivyomuona mwanaye akiteleza. Hapana, alisema Asma na kurudi nyuma. Asma, aliita Dr. Sunday na kwenda kumshika mkono. Panda ngazi ukapumzike ndani sasa, alizungumza Dr. Sunday. Hapana, alisema Asma na kuendelea kurudi nyuma. Asma, una matatizo gani tena? Hapana, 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 alizungumza Asma na kutaka kutoka nje, lakini kutokana na mawenge aliyoweza kuwa nayo aliweza kujigonga kwenye meza na kuanguka. Asma, aliita Naomi na kwenda kumuinua. Wakati huo Asma aliweza kuzimia tena. Dr. Sunday aligeuka ukutani na kupiga ngumi ukuta huku akilia na ngumi yake ikiweza kutiririsha damu. Sunday, aliita Naomi na kumfuata mdogo wake, kisha akamgeukia na kumkumbatia. Usijali, kila kitu kitakuwa salama. Alimkumbatia na kumpiga piga mgongoni. Dada, kwa nini Mungu ananifanyia mimi hivi? Kwa nini ananiliza mimi tu kila siku? Ameshawachukua mama na baba. Nimetengeneza familia yangu nayo kaichukua yote, amebaki Asma tu ambaye naye ananipa wasiwasi kila saa. Vipi naye ataniacha kama alivyoweza kuniacha wanangu? Kaichukua yote, amebaki Asma tu ambaye na yeye ananipa wasiwasi kila saa. Vipi naye ataniacha kama alivyoweza kuniacha wanangu? Aliuliza Dr. Sunday. Hapana, sitaruhusu chochote kitokee juu ya maisha yako tena. Haya yaliweza kutokea juu yako yanatosha sasa. Na kama Mungu anataka kumchukua Asma, basi anachukua mimi badala yake. Alizungumza Naomi na kumkumbatia mdogo wake vizuri. Wakati wote wa Dr. Hamisa alikuwa akicheka tu na kusema, hakuna wa kunizuia mimi kumuua Asma. Tatizo alilonalo ni mshtuko wa tukio lile aliloweza kuliona, hivyo hataweza kupanda au kushuka sehemu yoyote ile yenye muinuko, Kwani tukio hilo limeweza kumwathiri. Alizungumza Dr. David baada ya kuonana na Nesi Odama. Lakini David, kwa nini usirudi kazini? Kwani Dr. Sande anakuhitaji sasa zaidi. Nitakuja pale nitakapoona ya kuwa anahitaji uwepo wangu. Alizungumza Dr. David na kuondoka zake. Hana ugonjwa wowote ule, bali ni mshtuko tu wa tukio lililoweza kutokea. Hivyo itakuwa ngumu kwake kuweza kupanda au kushuka sehemu yenye mwinuko. Alitoa kauli hiyo Dr. Hamisa baada ya kuweza kumpima Asma. Je, anaweza kupona? Yaani akaondokana na hali hii? Hapana. Hapana, alijibu Dr. Sande na kuinuka kisha kuelekea chumbani kwake. Dr. Hamisa alibaki akimshangaa Dr. Sande. Dr. Sande alitoka na begi la Asma. Mama, unaweza ukakaa na Asma kwa sasa, maana nyumba yako haina ngazi hata moja. Haina shida, ni mwanangu, nitakaa naye, alijibu Mama Zainab, lakini mumewe alibaki akimtazama tu. Hapana, alijibu Karim. Ataenda kukaa kwangu, alizungumza Karim na kuchukua begi la Asma. Hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kumzuia, kwani Asma ni mdogo wake na wala hahusiani na familia ya kina Zainab. Asma, tunaweza tukaenda, alizungumza Karim na kumshika mkono, lakini Naomi alibaki akimshangaa mdogo wake. Sande, sidhani kama umefanya maamuzi sahihi. Unaonaje kama wewe na Asma mkaenda kuishi kwenye nyumba yangu, kwani haina mwinuko hata mmoja? Alishauri Naomi. Hapana, mwache akakae na kaka yake kwa sasa, alizungumza Dr. Sande na kupanda zake ndani, kisha akaufunga mlango wake. Ulikuwa ni usiku na Naomi aliweza kusikia sauti ya kiume ikiwa inalia. Sio yeye tu, hata Dr. Hamisa naye aliweza kusikia sauti hiyo. Waliweza kwenda kwa mnyato na sauti hiyo iliweza kutokea katika chumba cha Subira. Mlango ulikuwa wazi na waliweza kumwona Dr. Sande akiwa analia huku akiwa ameshika nguo za mwanaye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Asma pia. Alikuwa jikoni na akiwa ameweza kujificha chini ya jiko akiwa analia. Palipambazuka asubuhi na alionekana Dr. Sande akiwa amesimama mahali na macho yake yakiwa sehemu moja. Alikuwa amesimama katikati ya hospitali huku macho yake yakiwa katika ngazi zilizoweza kumfanya awapoteze wanae wawili. Ulionekana mkono wa kike ukiwa unataka kumshika Dr. Sande, lakini uliweza kuzuiliwa na mkono wa kiume. Dr. Hamisa aligeuka na kutaka kujua ni nani aliweza kumzuia yeye asimguse Dr. Sande. Alikutana na uso wa Dr. David. Dr. Hamisa aliushusha mkono wake chini na kuweza kuutoa huku akimtazama Dr. David alikuwa akimtazama tu. Aliondoka na Dr. Sande aliweza kugeuka nyuma. Hapo alikutana macho kwa macho na Dr. David. Dr. Sande alimtazama pasipo kumjibu kitu, kisha akampita na kuelekea ndani ya ofisi. Dr. David alimfuata kisha akakaa. Dr. Sande alisimama na Dr. David naye alisimama vile vile. Dr. Sande aliufungua mlango na kutoka nje ya ofisi yake, na hivyo hivyo kwa Dr. David. Aliweza kufika nje na kutazama sehemu ile ya ngazi, kisha akageuka nyuma na kuelekea katika mlango wa kutoka nje ya hospitali. Dr. David hakuweza kumwacha hakutaka kumwacha hata kwa hatua nne. Aliingia ndani ya gari lake na mlango wa gari uliweza kufunguliwa na Dr. David naye akakaa. Unataka nini? Mbona unanifuatafuata? Kwa sababu niliahidi nitakuwa na wewe wakati wa shida, hivyo natimiza ahadi yangu, alijibu Dr. Sande na kusema, funga mkanda. Dr. Sande alitoka nje ya gari na Dr. David alifanya hivyo hivyo. Nilishakufukuza na kukwambia sitaki kukuona, ya nini unanifuatafuata tena? Wacha nikufuate, aliuliza Dr. Sande na kutembea mbele. Wacha kunifuata, alizungumza Dr. Sande na kumpiga ngumi Dr. David. Sawa, kama kunipiga kwangu kuna kutoa machungu ulionayo, basi nakubidi unipige hadi zikuishe, alizungumza Dr. David na kumpiga ngumi Dr. Sande. Dr. Sande alimvaa na kuanza kumpiga ngumi. Kelele zilianza kusikika kwa manesi. Nini tena? Aliuliza Dr. Hamisa. Dr. Sande kampiga Dr. David, alizungumza nesi mmoja. Dr. David? Aliita nesi Odama baada ya kufika pale. Acha, alijibu Dr. David kabla ya kupigwa teke na kudondoka chini. Dr. Sande, alikuja Dr. Hamisa na kumvuta. Acha hii aibu, alizungumza na kumzuia. Dr. David alimfuata na kumwambia, Kaa mbali na haya yanayotokea hapa. Alimsukuma na kumpiga teke Dr. Sunday, kisha akamfuata na kumpiga ngumi moja halafu akamwachia. Dr. Sunday alianza kumpiga piga na kumpiga hadi damu zilianza kumtoka Dr. David. Manesi walibaki tu wakigonga miili yao. Wakati huo Dr. Hamisa alikuwa akimtizama David na kusema, hatakuua wala huwezi kumtibu kwa kutumia njia hiyo. Uso wa Dr. David ulichafuka damu na wala Dr. Sunday aliendelea kumpiga. Alivuta kipande cha tofali pembeni na kutaka kumpiga nalo, ila aliishia karibu na uso wake kwani mikono yake ilikuwa ikitetemeka. I say, kama umemaliza twende ukanitibu, alizungumza Dr. David, na Dr. Sunday alilitupa lile tofali kisha akamuinua na kumkumbatia huku akilia. Dr. Hamisa alimtazama kwa hasira Dr. David aliyekuwa akitokwa na damu. Wakati huo ndani alionekana Asma akiwa amejibana nyuma ya sofa huku akionekana kuweweseka. Asma, aliita Karimu akiwa anamfuata hapo hapo. Aliweza kupita Zainab na alimuona Asma. Karim, alimuita na Karimu alisogea eneo lile. Asma, aliita na kumshika bega Asma. Alishtuka na kumtizama Karim kisha akarudi kujikunyata. Asma, twende ndani, si vyema kukaa kwenye tiles na hali hiyo, alizungumza Karim, na Asma alizidi kujikunyata. Asma, aliita Zainab na kupiga magoti. Unajua kuwa unazidi kujichosha mdogo wangu. Kwa hili lililoweza kutokea, amini ya kwamba limeshaweza kupita na unachotakiwa kufanya ni kujipa moyo tu, kisha utasahau. Wewe ndio sababu ya wanangu wote kufa. Umefurahi sasa? Umeridhika, si ndio? Wewe ndio uliotoa kauli ya kuwa unataka mwanangu apotee kama alivyoweza kupotea kwako. Alafu sasa hivi unaniambia nini? Ni furaha yako hiyo ndio? Kunywa basi usherekee, alizungumza Asma na kusimama. Asma, aliita Zainab na kumshika, ila Asma alimsukuma na kumwambia, haya, niombe na mimi nife sasa, maana sina nilichobakiza tena, alizungumza Asma na kuondoka zake. Asma, aliita Zainab. Inatosha, alizungumza Karim na kumtizama Zainab. Adhima yako imeshaweza kutimia, huna tofauti na mama yako hata kidogo wewe. Wote nyinyi ni wauaji, ila mmetofautiana tu mbinu, alizungumza Karim, na Zainab alimuuliza, mama yangu amefikaje katika mazungumzo yetu? Karim alimtazama na kuanza kuondoka zake. Karim, aliita Zainab na kumgeuza na kuuliza, mama yangu amefikaje katika hili? Nataka kujua imekuwaje mpaka Asma akawa ndugu yako na sio ndugu yangu. Kamuulize mama yako, alijibu Karim na kutoka nje ya nyumba yake. Mama yangu? Aliuliza Zainab, na upande mwingine alionekana mama yake Zainab akiwa anawaza. Aliweza kukumbuka baada tu ya kujifungua, aliweza kuletewa taarifa na dokta ya kuwa mtoto aliweza kumzaa amefariki. Hapo hapo aliweza kuja mumewe. Ah, mume wangu karibu. Nafikiri tumeshamaliza kila kitu sasa. Nataka kujua juu ya Asma. Asma? Aliita mama Zainab na kumtizama mumewe. Ndiyo, imekuwaje? Aliuliza baba Zainab. Imekuwaje tena? Imekuwaje akawa na undugu na Karim? Aliuliza baba Zainab. Mume wangu, kiukweli Asma sio mtoto wako, alizungumza mama Zainab. Lakini ni mtoto wako? Hapana, wala sio mtoto wangu pia. Ongea vitu vieleweke. Hapo hapo aliingia Zainab. Nini? Nini? Aliuliza mama yake. Umefanya nini wazazi wake na Karim? Aliuliza Zainab. Unamaanisha nini? Aliuliza mama Zainab. Karim kasema mimi na wewe wote ni wauaji, ila tumetofautiana mbinu. Hivyo nataka kujua wazazi wake Karim umewafanya nini, na kuhusu Asma imekuwaje akawa sio ndugu yangu? Zainab, nataka kujua tafadhali, usiniite jina langu, niambie ukweli, umewafanya nini wazazi wake na Karim? Wakati huo Karimu alikuwa akikumbuka tukio moja wakati alipokuwa na umri wa miaka 14. Alikuwa akilia huku akielekea ndani ya gari lililokuwa limebinuka, huku waliokuwa watu wawili bila shaka walikuwa ni wazazi wake, na pembeni alikuwa Mtoto mdogo alikuwa akilia huku alikuwa mtoto mdogo alikuwa akilia, huyo alikuwa Asma, na ilikuwa siku yake ya kwanza kuzaliwa, na ndipo tukio kubwa liliweza kutokea katika maisha ya Karim. Aliacha kukumbuka na kumtizama mdogo wake Asma. Wakati huo nao mamake Zainab alikuwa akikumbuka tukio moja. Baada tu ya kupewa taarifa kuwa mwanae ameweza kufariki, aliweza kutoka ndani ya hospitali akilia kwa uchungu, na hapo aliweza kumkuta mtoto nje ya hospitali, kisha akaamua kumchukua, lakini hakujua ya kuwa ana undugu na Karim. Wakati akiyazungumza hayo, Karim aliweza kukumbuka ya kuwa kabla hajalifikisha gari la wazazi wake, aliweza kumwona mwanamke mmoja alikuwa amevalia nguo nyeusi na huku akiwa na mtumishi wake mmoja wa kiume. Alipiga simu na kusema kazi imeweza kuisha. Kisha akainama na kumchukua mtoto yule mchanga. Wakati akimwokota, aliweza kuiona tatuu kwenye mkono wa mwanamke yule. Hiyo ni kutokana na radi iliyoweza kupiga kwa nguvu na kutoa mwanga mkali. Ndio ikawa hivyo, alizungumza Mama Zainab, na katika mkono yake iliweza kuonekana tatuu aliyokuwa akiikumbuka Karim. Kama ndio hivyo tu, mbona amesema wewe ni muuaji wa wazazi wake? Aliuliza Zainab. Labda kwa sababu alinikuta na Asma, alizungumza Mama Zainab akionekana kubinyabinya mikono yake. Hiyo ilikuwa ishara ya kuwa alikuwa akizungumza uongo. Dr. Sunday alikuwa akimtibu Dr. David. Kwa nini umeniruhusu nifanye hivi? Aliuliza Dr. Sunday. Dr. David alicheka kidogo na kusema, umeniharibu kweli uso wangu, inabidi nimwoe dada yako, alizungumza Dr. David. Dr. Sunday alicheka na kumwambia, mimi dada yangu simuozeshi kwa mwanaume kama wewe mwenye roho ya kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Aha, sasa ndio najivuta karibu na shemeji. Ah, sasa ndio najivuta karibu na shemeji, alijibu Dr. David, na aliweza kuingia Nesi Odama. Dr. David, vipi, upo salama? Aliuliza Nesi Odama. Dr. Sunday alikuwa kidogo kisha akawaacha na kutoka nje. Vipi, umeumia sana? Hapana, alijibu Dr. David na alimtazama Nesi Odama. Ah, huyu Dr. Sunday huyu, aliuliza na kutazama mlango aliyoweza tokea Dr. Sunday. Wakati huo nje alionekana Dr. Sunday akitabasamu. Mbona una raha? Hamna, alijibu, na hapo hapo simu yake iliita. Alikuwa Karim. Nini? Kuna chochote kimemkuta Asma? Hapana, bali hajafungua mlango tangu aingie ndani saa 5 mpaka sasa hivi saa 8 inaelekea, alizungumza Karim. Sawa, nakuja, alijibu Dr. Sunday na kukata simu. Aliweza kufika na kwenda kugonga mlango wa chumba cha Asma. Sasa embu fungua mlango. Asma, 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 aliita Dr. Sunday na wala mlango haukuweza kufunguliwa. Embu kidogo, alizungumza Karim na kuingiza ufunguo, lakini haukuweza kuingia. Karim alianza kusukuma mlango na kuweza kuuvunja. Waliingia ndani, lakini waliweza kuona mkono uliokuwa na damu tu. Asma, aliita Sunday na kukimbilia eneo lile. Asma aliweza kushikilia kipande cha chupa katika mkono wa kushoto na mkono wake wa kulia ulikuwa ukitiririka damu. Mengi yanazidi kuibuka katika simulizi ya ndoa yangu. Tayari imeanza kufahamika kumbe Asma na Karim ni mtu na kaka yake. Tena sio mtu na kaka yake tu, bali ni mtu na kaka yake ambaye wameshia baba na mama mmoja. Wakati huo pia kuna siri nzito imejificha kwa mama yake na Zainab. Naamini una maswali mengi. Upande wa pili tayari amani imepatikana kati ya Sunday na Dr. David. Naamini unahitaji kufahamu mengi ili kupata sehemu nyingine ya mwendelezo wa simulizi yetu ya ndoa yangu. Usikose kufuatilia Simulizi Mix.